Kitu gani kilichomkuta mpaka akafariki?
Amefariki ghafla tu.
Oh, nilijua. Yaani nilijua tu haya yatatokea, nilijua tu.
Sasa mimi nilipenda au mimi nilijua? Huu sio muda wa kulaumiana.
Hata sijui kitu gani tulichokifuata huku. Kwa sababu hisia zangu zimeenda vile vile kama jinsi nilivyofikiria. Haiwezekani. Yaani ni bora ningefanya shughuli zangu nyingine tu. Hata huku nisingekuja. Yaani hata sielewi nifanye nini. Yaani kichwa changu muda mwingine nahisi kama kuchanganyikiwa hivi. Yaani sielewi nini cha kufanya.
Halo?
Yaani ya mambo mengine yani. Hata sielewi kulikuwa na haja gani ya kuja huku.
Amefariki?
Nasra, nani tena alifariki huyo? Nani alifariki? Nasra. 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 Amka mpenzi wangu Nasra. Nasra. Ah. Kitu gani tena hiki? Dada, samahani, samahani sana dadangu. Tafadhali naomba niangalizie mpenzi wangu. Naomba niangalizie mara moja. Ngoja nikachukua usafiri mara moja dadangu.
Sawa, usijali. Haya.
Ah, sawa.
Mbona niko hivi?
Ina maana ukumbuki chochote?
Nakumbuka. Na mpenzi wangu yuko wapi?
Ameenda kukuchukulia usafiri ili akupeleke hospitali.
Sawa, nashukuru na asante.
Yuko wapi huyu mwanamke nilikuja naye?
Amezinduka na amekufuata wewe ulipoenda.
Amenifuata?
Ndio.
Sasa ameenda wapi? Alijua mimi nilipoenda?
Sasa mimi simjui na wala wewe pia siwajui na wala sijui ulipoenda wewe.
Nasra. Basi sawa dadangu, sawa. Nashukuru sana. Nakushukuru sana.
Ah, sawa.
Ah, sawa.
Imefanya nipoteze furaha, nishikama kichaa, nishikama kichaa. Suli wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana,
Kimbie. Nyinyi si wajanja kuliko mimi. Sasa nitawaonyesha mimi ni nani.
Wanasla,
Abe mama.
mbona yule? Nasla, una nini?
Sina tatizo lolote mama.
Uko sawa? Wakati nimekwambia kula hapo umeshindwa kula, unasema uko sawa kivipi mwanangu?
Sisikii tu vizuri na tumbo langu limejaa gesi.
Mimi mama yako hujui. Usiponieleza mimi matatizo yako atakueleza nani?
Sina mwingine wa kumueleza zaidi ya kwako wewe. Lakini niko sawa mama, sina tatizo.
Siku zote nakuona unabadilika, umebadilika. Nakuona kila siku unazidi kubadilika. Tatizo nini? Nini sasa? Wewe sasa hivi umeniambia upo sawa wewe. Ehe. Ehe. Kulikoni? Kulikoni? Sasa hivi nilikuwa nakwambia una tatizo gani, unasema una. Hilo si tatizo mwanangu. Kwani unaogopa ogopa? Una tatizo gani?
Acha nikwambie tu ukweli mama yangu. Kwa kweli mimi nina matatizo. Na siwezi kukuficha wewe kwa sababu ni mama yangu. Kiukweli mama, mimi kuna kiumbe cha ajabu kinanitokea.
We Nasla wewe. Hapa saa zote nimekaa mimi, kiumbe cha ajabu gani tena?
Sija kukuongopea hata mara moja. Huo ndio ukweli. Na kinanitokea mara kwa mara. Na isitoshe, hapo ulipokaa kimetokea tena.
Kwa hiyo hii hali ndio inakufanya uwe hivyo ulivyo.
Ndiyo mama yangu.
Sawa mwanangu, nitakusaidia.
Mimi nitashukuru sana mama yangu. Maana nateseka.
Ila wakati wa kulala jitahidi kumuomba Mungu.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana.
Odi.
Karibu.
Ya saizi. Habari za hapa?
Hapa kwema tu. Basi karibu kidogo upate kulala.
Sawa, nashukuru sana.
Bwana karibu bwana. Nyumbani hapa vitu vyenyewe ndo kama hivyo tena.
Nashukuru sana.
Haya. Nikusaidie nini?
Samahani kaka. Kuna mtu nimekuja kumuuliza. Nahisi anaishi hapa kutokana na maelezo nilivyoelekezwa. Na huyo mtu anaitwa Ana.
Ana?
Ndio.